Najitengezea sikukuu, utanitegemea mume tu, miradi tu. Mwenzio anasema mie mradi wangu nimshughulikie mume wangu. Wakati wa kulala anaitwa, bwana njoo, vipi tayari kulala eh? Vipi, hebu kajitie maji kidogo. Toka jana ameshajua, hebu nenda. Anaambiwa kwa mdomo na macho. Lakini babake Juma, mambo ya uchafu saizi nimesitaki. Mwenzio anasema kwa macho, anasema na kwa midomo, anasema na kwa mikono, anasema na kwa viungo. Wewe umeng'ang'ania unasema kwa mdomo tukaa jeshi. Halafu hanipendi, hana uadilifu. Huna uadilifu wewe kwanza, ndio maana yule mume kavunja uadilifu, kwa sababu wewe huna uadilifu wa mapenzi. Hivi mnafikiria wanawake nyinyi hamna uadilifu? Hamtakiwi kufanya uadilifu? Mnawaona waume katika uadilifu, na wewe kujiangusha kidogo ukajiachia kwa Bwana, na sauti yako kidogo ikawa tahafifu, isiyo ile sauti ya hebu chuni sauti yako wewe, unashindwa hata na redio yenye spika mbili. Chuni sauti yako wewe. Mwanamke unashindwa hata na redio yenye spika mbili, hebu ichuni sauti yako. Hii jua hii ni sauti ya kuzungumza na mume, hii sauti ya kumkaribia mtoto. Hapa ukiwauliza baadhi ya wanawake, hebu mume anakuwa ana sauti gani? Kuna sauti ya kuitikia hodi na ukajua kwamba huyu si mumeo, ukabadilisha ukachuni. Wewe akakushinda mwimbaji anaitwa Omar Kopa kwa sauti. Mpaka mie kuna siku niliuliza, huyu jamaa nani, mwanamke gani? Anaambia, shekhe, huyo si mwanamke bwana, huyo ni mwanamume. Ukisikia Omar Kopa ndo huyo. Ana jina la sahaba ndo huyo. Sasa wewe akakushinde mtu kuchuni sauti, mwanamume anachuni sauti ya kike. Au kuna watoto wangapi wanaitwa watoto si riziki humu, sauti zao akakushinda wewe. Wewe hujaitoa sauti hiyo hata siku moja kwa mume, wewe umo tu tena unalitoa sauti, ushakula daku mume wangu. Hebu sema mume wangu vipi, wahitaji daku kidogo. Hebu mtizame huyu mtu atoka huyo hendi maskani huyu. Lakini leo unamkuta mwanamume kafanana na maskani. Mwanamume anataka kujikuna nyumbani kwake hajikuni, kenda doea maskani na chipping, ana wake wawili, basi unamwona anajikuna kwa chipping ya maskani kweli. Na akija akatokezea kwako kukwambia wewe bibi, mke wangu hebu nawashwa, hebu njikune. Usinishughulishe bwana mkubwa. Nakwambia usinishughulishe. Abdalla akiwa na upele ni mkune na wewe nkukune. Kwa sababu wajibu wake haelewi mwanamke huyo. Kumbe wewe ilikuwa umkune upele alionao mume. Sasa hapo anapopata mtu mwenye kuvijua vikorombwezo, mashekshek, unabakia kanroga kwa udonge yule, sijui kwa upemba yule. Acha kuzulia watu we mambo ya ushirikina. Mwanga kama nini tunawajua watu wa huko. Wanga wake mapenzi, kwani mapenzi wanga mdogo. Mume anafutari, mwisho anasema bora nikale hoteli. Hakujui wakati wa futari, zogo tu mtindo mmoja. Futari zilipikwa kwa vishindo, kulika haziliki. Vyakula mtu katoa gharama yake, havieleweki, vimejazwa machumvi na kinaasha. Asa we ushatia chumvi kule bado. Katia chumvi basi, kikombe kizima mtoto anakichukua, anarembea chakula ambacho atakula mheshimiwa, atakula mumeo. Machumvi kebekebe. Akila mtu anaona hapa pazito. Hapa pazito. Sasa anakwenda kutafuta nyumba nyingine, atafute upepo angalau akapumzike. Pia unamwekea vikwazo. Je, mwanamke wewe mwadilifu? Kwanza huyo mume umemkera sana, anataka akapumzike, pia unamzuia kwa kujijua kwamba wazi wewe mwenyewe ndio hivyo. Jikoni huondoki, nipe kijiko hicho, lete. Lete sijui kitu gani.
Kujishughulisha mle ndani hutaki. Leta hichi. Kwa hiyo hata ukiupika mchuzi hauna ladha, hauna chochote. Halafu mtu, kwani kazi yetu kupika, si kazi yetu kutandika vitanda tu. Ala, we mwanamke we. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapenda wake zake kwa sifa maalum. Pamoja na kwamba alioa kwa ajili ya dini, lakini kuna na mambo ya ndani yanayoihimiza hiyo dini watu wayafanye, walikuwa wakiyafanya wake zake. Anasema nilikuwa nampenda Bibi Hafsa kwa sababu anapika vyakula vitamu. Tumswalini bwana Mtume. Anatulia, anapika vyakula vitamu. Sasa je, wewe mwanamke ushawahi kumpikia mumeo vyakula vitamu? Mbona anapopikiwa kwa mke mwenzio unaanza? Na wanaume unajua tena hatuna siri tu. Na leo nilikula chapati ya kumwaga. Wapi? Sasa yeye anaona labda aseme yale ili na wewe upike nzuri, lakini mwanamke yeye jeuri. Umekula si kwa mke mwenzio. Ndo anajua yeye kupika, mimi ndo sijui, ondoka hapa. Tutaelewana? Tutafika pahala. Nenda kalezo chapati za kumwaga huko. Sio tunopika koroto tuachie na koroto zetu tule na kina Othmani huko. Othmani njoo tule. Tena baba huyo anatoka, ajua hapa hapa eleweki. Darasa hata nikilisomesha halieleweki. Darasa hili gumu. Bora ukalisomeshe ukasomeshe chungu ya mawe itakuelewa kuliko hapo. Alafu tena mnalalamika wanaume hawatufanyii uadilifu. Jamani, na wanawake na nyinyi mnatakiwa mfanye uadilifu. Mambo matatu namalizia yatakayowasababisha wanawake kwenda motoni. Jambo la kwanza litakalowapeleka wanawake kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atukinge sisi na wake zetu na ndugu zetu sote, atukinge na moto, kwa sababu sio mafikio mazuri. Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema bisal masir, ni mafikio mabaya kufikia kiumbe. Jambo la kwanza litakalowapeleka wanawake kwenda motoni, kuzungumza, ndimi zao, midomo yao haina heshima, itapelekea wafanye wingi wa madhambi kwa sababu ya midomo yao. Ndio ukakuta suala la kusengenya. Sasa wanaume tunasengenya, lakini na wanawake na nyinyi hili kuna wengine wana vibaraza. Sasa babu nasikia hivi, babu nasikia hivi, katoka nyumba hii kaingia nyumba hii, katoka nyumba hii kaingia nyumba hii. Inna akthara khataya ibn adam min lisani, Mtume anasema makosa mengi anayoyafanya mwanadamu kwa sababu ya ulimi wake. Ulimi bwana, ulimi, ulimi unachonganisha. Majirani wangapi wameshagombana kwa sababu ya ndimi ya baadhi za wanawake? Waume wangapi wameshawacha wake zao kwa sababu ya baadhi ya ndimi za wanawake? Wangapi hawaelewani na wazee wao kwa sababu ya ndimi za wake zao? Mama yako muondoe, muondoe. Mia amekukaa na mamako siwezi hata kidogo. Sasa ikiwa kukaa na mamake huwezi, utaweza kukaa na yeye mumeo? Na mume tena na yeye limo, hey, kama huwezi kukaa na mama basi nitakwenda mkodia pengine. Hey, maana nini? Anajikalifisha wala hana uwezo. Haya mama twende, hey, anamhamisha. Na kuna wanawake wanasema sasa mimi siwezi kukaa na mkwe wangu. Yeye akitokezea mwanamume akisema na mimi siwezi kukaa na mama yako, utaona raha we? Si utamuona mume huyu fezuli? Utamuona mume huyu mpumbavu? Je, utaona anakufaa huyu? Basi hivyo ndio ilivyo ulimi. Sasa hivi wanawake wengi wanachonga, wanaita wenyewe, wanasema kuchonga. Ndimi zao zimekuwa hivi sasa hivi zina hatari. Lakini akikaa kwenye msala we, utaona subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, ya latif, ya latif, ya latif. Utasema kama sie. Ngoja ikamate baraza. Ngoja ikamate baraza. Nasikia hivi anatoa kurasa tu. Si hivyo tu. Bwana we kuna da, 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 da. Mara inaruka inabadilishwa picha. Ulikwenda mjini kuna seli. Babu we, kitambaa sare na ngozi yangu. Kizuri una mechi sasa. Haya, kenda mtafuta mke wa mtu, anampelekea sampuli, anagezwa. Wanawake bwana. Unamkuta mtu anajigeza kitambaa na ngozi kweli. Umekiona hivi? Basi wallahi tena wala si ghali hivyo, mita shilingi 15,000 tu. Si ghali, mita shilingi 15,000. Sasa na huyo anaambiwa mita shilingi 15,000. Basi kama hivi vinakuwa upate na lining yake.
Sijui na nini yake, na mambo hayo, utasikia na nini yake. Sasa 15 pengine mara 15 mara 15 ndio itimie hiyo kanzu inotakiwa. Je, haijafika 300,000 kanzu? Je, hakuna wanaovaa kanzu ikawa 300,000? Na wala havaliwi mume, inangojewa siku ambayo watu labda wamekwenda kwenye kidafrija, kwenye nini. Wanawake mnapenda mambo ya fahari. Tena unamwona mtu kajitia nalo lile. Akiingia onekane yeye ndio yeye tu. Tena siku hiyo hutaka achukue gari japo kama si yake. Othman njoo kwa gari, nataka nikateremke pale mbele wanawake wenzangu wanione. Ndio iweje? Na wewe Mwenyezi Mungu atakuteremsha mbele ya mashimo ya moto, uchukuliwe upelekwe motoni. Ufahari. Kwa hiyo ndimi za wanawake zitawapoteza mpaka wanaume, zitatuletea athari. Sasa hivi wanaume tukilala na wake zetu tunasengenya. Tukiwa vipi? Kwambie basi. Huyo jirani kajaomba chumvi. Odo. Kwani si wana gari walikuwaje wakaja kuomba chumvi? Ala. Kwani mtu kwa na gari ndo asija kaomba chumvi? Wewe hutaki ujirani wewe, hutaki wema wewe. Namna hii. Kwa hivyo tukipata vitu tu tunatumia zote ndimi zetu jamaa. Wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihuna. Tumtaje sana Mwenyezi Mungu, tumtaje sana Mwenyezi Mungu kwa ndimi zetu ili tuweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie atupe ndimi zenye kumtaja yeye. Tuipate lisana dhakira, ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo mwanamke atakaa kidogo tu, akikaa anakosha vyombo utasikia hana la kusema. Tayari. Sichague sibagui hata nzika simjui. Anakosha vyombo huyo. Ndimi inafanya kazi. Hana mtu, yuko peke yake huyo. Kwa hiyo hili litakupelekeeni wanawake wengi kufisidika mkenda kwenye moto. La pili litakalosababisha wanawake kwenda motoni kwa mtihani aliowapa Mwenyezi Mungu, hedhi, damu yao ya hedhi. Wanawake watapata mtihani huu wa hedhi zenu. Kwa nini? Tena ndo Mungu akakutakieni labda akakutieni motoni kwa hili, akafahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hedhi zao wanawake. Kwa sababu mwezi kama hii wa Ramadhani kuna wanawake wanadaiwa Ramadhani zilizopita. Naona hawakufunga wakajitia ubabaifu mpaka Ramadhani ikaingia. Kwa hivyo kwa mtihani wa hedhi itawapelekea waende motoni. Na wengine wakiwa swala hawakuziswali, anajua wazi kwamba yeye anatumia siku 3 au wengine 5 au wengine 7. Basi siku 3 ameshamaliza yuko safi, au siku 7 amemaliza, au 5 amemaliza yuko safi, basi atazidisha. Kama tatu atafanya 4, 5, anasema najisikiliza, 6, hafanyi ibada huyo, katulia tu, anasema najisikiliza, huenda ikarejea, kumbe mwongo. Na wengine huwadhulumu mpaka waume zao. Huyo angeniona na swali tu kashajua kwamba mimi niko tohara. Na mtu ndo mvivu wa tendo la ndoa. Sasa kuna wengine wavivu kabisa tendo la ndoa, wavivu. Sijui kaolewa yeye asuke makawa kazi yake, ndo anapompata yule mchangamfu wa mambo hayo, ukabaki hatoki mume wangu, anafurahishwa mwenzio, wala hana nini, akipiga kibega tu. Vipi, unahitaji huduma? Unahitaji huduma? Mume anauliza inapatikana? Wakati wote masaa 24. Midamu kuko salama masaa 24. Sasa kuna wengine wavivu. Mvivu kula yake mwenyewe, mtu anaona uvivu, sikwambii hilo tena. Wamo mwingine mvivu, ile kutonge yake kuitia mdomoni. Utamsikia wengine wanavisa, ningepata mtu akanlisha. Utampata mtu hata kukupiga mikwaju. Hatari. Sawa? Sasa jambo la hedhi, je, wanawake wangapi mshapoteza swala zenu ambazo za siku mlitakiwa muswali, mshajitoharisha mswali, mkagangamaa, hamkujitoharisha, mkazimaliza siku, vipindi vya swala vikakupiteni, Na mkaacha nafasi hiyo ya kumsabihi Mwenyezi Mungu wakati mlikuwa mjitoharishe muanze na ibada, mkaacha. Kumbukumbu hiyo. Hayo mambo vile vile wanawake yatawapelekea kwenda motoni. Jambo la tatu ambalo hilo sasa hapo ndo hatari sasa, wanawake kutozishukuru neema walizoneemeshwa waume zao. Kanipa nini? Toka nioe mashaka matupu, toka nioe mikosi, toka nioe hana faida yoyote, kazi kunipiga watoto pacha tu. Asubuhi nimezaa, jioni nimezaa. Basi wewe bibi Hawa, maana ndo alikuwa akizaa asubuhi na jioni, na amezaa watoto 100,000. 100,000. We mtu wenyewe majira. Wanawake hapa kutwa mnakula majira. Maradhi makubwa kwenu nyinyi kwa matatizo ya kula majira. Unamkuta mwanamke kavimba kama mbuyu lakini mbovu kwa sababu ya kula majira. Mbovu. Wengine aibu. Hatari. Wamejitia kwenye mambo, sijui wengine wana vitanzi, wengine wana vijiti. Nyie wanawake nyie mnatafuta maradhi ya makusudi. Ndio leo unasikia vidonda vya tumbo vingi kwa kula madonge ambaye hana mpango wote. Wewe hutaki majira. Unayataka majira sijui. Huyataki majira ya kwenye dini yetu? Yapo. Mume kuwa na wake wengi ni katika neema alizoneemeshwa. Neema alizoneemeshwa waume zao wanawake, kustahimili neema walizoneemeshwa. Neema zetu sisi tumeneemeshwa tuoe wake wengi, ni neema yetu. Sasa zile mzishukuru neema tulizopewa. Mume kipato chake kile alichonacho, ile ni neema. Kuna neema chungu mzima ambazo wameneemeshwa waume zenu. Kuna mwingine neema amejaliwa mumeo mwalimu, shekhe, unamdharau, humtaki kwa kuwa hana mali. Ye aya hadithi, aya kichwa kinaniuma nina kwa aya na hadithi. Ala, we una adabu we mwanamke we. Wengine hupata waume, sengine tukapata mashaka. Na kwani ndisomesha huko msikitini akawa basi tena nitakuwa majumbani, Mwenyezi Mungu anasema. We kama humtaki Mungu unataka nani tena? Unamtaka shetani eh? Kwa hiyo mumeo amepewa neema, mwalimu, shekhe anakufundisha. Watu wanawataka walimu. Na katika haki ya mke, basi wewe mwanamke ukubali usomeshwe na mumeo, na kama mume hakusomeshe amekunyima haki yako. Mume wangu mimi hanisomeshi, akenda akasikitika, midamu anakula akashiba na choo akajaza kimya. Mume anaweza kuwa mlevi, anaweza kuwa mlevi. Wallahi mwanamke yuko tayari afue mabedshiti, bedshiti atafua. Mume mlevi atazoa kinyesi mwanamke, lakini anajua akitia mkono kwenye nguo za mume, kwenye mfuko zinapatikana 10,000, 20 zinapatikana. Anasema babu mpembejee kafiri upate mradi wako. Kumbe wewe mradi wako pesa tu. Je, mbona una mume wewe shehe, alimu? Mbona mume mzuri tu, watu wanammezea mate, wanamtafuta mume kama huyo. Wewe unamnanga, humtaki, humjali, humsikilizi anachosema, unamuona mpumbavu, hana uleo. Je, inakuwaje kutozishukuru neema ambazo wameneemeshwa waume zao? Hili ni kosa. Kaleta tonge kwa tonge ni neema ambayo mumeo kaneemeshwa. Wangapi washapigwa nalo la uso tonge kwa tonge? Mtu unamuona mwanamume anakimbia ndani ya nyumba mitaani, bum, bum, bum. Yule jamaa vipi? Toka kwake yule, kumbe kakosewa mfuko wa tonge kwa tonge. Unampita masikioni. Sasa hivi unajigamba kwa kuwa una madhahabu, kwa kuwa una uhai wako, una kiafya chako, kwa kuwa umeinuka kidogo, una macho ya mviringo. Kwa hivyo umekuwa tena sasa tonge kwa tonge hulitaki eh? Neema alizoneemeshwa mume wako huzitaki. Sasa je, tupazingatie hapo. Je, umedai kwamba mume akusomeshe? Ni katika neema ambazo wanaume tunatakiwa tuwaneemeshe wake zetu neema hizo na wao wazishukuru. Je, mumeo anakusomesha? Anakuruhusu kwenda kusoma? Ikiwa hakuruhusu kusoma, Na yeye akusomesha, ujue kwamba anakudhulumu. Lazima hayo yaeleweke. Na ikiwa unamzuia mumeo katika neema alizoneemeshwa, hutaki kuzishukuru, kaambiwa aoe wake wawili, watatu mpaka wanne. Hizi ni neema ambazo wameneemeshwa wanaume. Kwa hiyo wanawake mnapaswa mzishukuru, lakini cha msingi uadilifu uwepo. Wanaume wenzetu tunawaambia, haijawa sababu kuongeza wake kuwanyanyasa wanawake, haijawa sababu kuongeza wake kuitupa familia, mtu akawa siku wiki mbili hajapitiwa si wa chakula, miezi hajapitiwa si wa chochote, eti kwa sababu kunafanywa vikorombwezo kwengine. Hivyo vikorombwezo vitakuwa tena sasa vya motoni, sio vile vinavyotakiwa. Lakini ili vile vikorombwezo vinavyotakiwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka lazima uwe kwa uadilifu. Kwa hiyo mzishukuru neema ambazo wamepewa waume zenu, ambayo kapewa hata kama ni umaskini, basi stahamili kwa kutokana na hali hiyo, iko siku Mwenyezi Mungu atamfariji. Kwa hivyo wanawake, huu ndio usia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya basi, wanawake nye, haya ina maana lazima yawe na usimamizi, na usimamizi kusema qalu samina wa ata'na. Sawa, eh? Sisi tunasikia na halafu tumetii. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mpaka hapa nadhani tutakuwa tumefikia lengo angalau la kupeana zawadi ndani ya Uislamu. Hizi ndo zawadi zetu. Cha msingi matekelezaji yatakuwa muhimu zaidi. Wa ila huna wa hadha, assalamu.